Zamani nilikuwa nafanya hiyo kazi ya servanthood. Nilikuwa nasikia kila mtu anaattack pastor wetu, natembea kwake jioni. Na wengi tulikuwa by saa 4 ya usiku tunaomba, tunalia machozi. Na wanasema mimi sihutanisikia tena nikiongea juu ya mtumishi. I never told our pastor I'm doing that. Sikuwa najua in future na mimi nitakuwa nini? Mchungaji. I never thought. But today mimi ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Wewe servanthood yako iko hapa. Pengine wewe unanisikia na uko hapa umeketi chini. Na saa hii umeketi chini hapa, kuna mtu unasikia hata backslide. What have you done about it? Huyo mtu unatakana hata ukalale kwake, hata kama hutaki kulala kwa watu. Mwende mshare, muombe pamoja. Muombe hata kama wewe si pastor, umuombe kama pastor. Huyo mtu ukimrudisha kwa kanisa, hiyo imejiandika kule. Lakini shida yako, you are doing nothing. Ati unataka kurudi, hata mimi nilikuwa nasikia tu hivyo. Wewe. Kuna wengine hapa nyinyi ni youth, lakini una access wanawake wanataka kuacha ndoa. What is servanthood? Si hata kama wewe ni msichana unaongea naye unamwambia mama, mimi naona sio vizuri uache ndoa. Nakwambia pana, huyu ni shaitani. Unaongea mpaka nakwambia na kweli nimeona. Maana wanawake wamekosewa, hawaoni pande mzuri ya mwanaume, wanaona ile baya. Na hiyo baya ni baya kweli kweli. Kila mwanaume anakuanga na pande baya na pande mzuri. Sasa mimi ndio nifanywe pastor, waliangalia pande ile mzuri. Wangeangalia hiyo ingine, ningekuwa kwa biashara.